Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka yeboyebo na kushonea ka weaving, yani ka style fulani hivi kazuri. So, tutaanza na yeboyebo upande wa pembeni kama hivi ambavyo unaona. Ni style ambayo ni nzuri sana, lakini pia itachukua muda kwa sababu inabidi usuke yeboyebo ambazo zitakuwa ni ndogo ndogo kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Na unapoweka rasta usiweke rasta nyingi. Yaani inakuwa kama unasuka tu nywele yako ya mikono. Naomba uzingatie hilo. Lakini pia unaposuka nywele zako make sure zimekaza vizuri, usilegeze legeze nywele, haitokupa ule muonekano ambao unahitaji. Mikato ya yeboyebo ipo mingi, lakini sisi tumekata style ambayo ni ya tofauti. Kwa wewe ambaye ni mwanafunzi pia unaweza ukajifunza ukaangalia mkato ulivyoenda, baada hapo ukapata idea. Okay? Kwa hiyo tutasuka pande zote mbili. Upande huu tutasuka na upande ule mwingine tutasuka, lakini pia upande wa nyuma tutasuka. Tofauti na hapo, upande wa katikati huu ambao tumeubana na rubber band. So hapo tumebana na rubber band. Hiyo tutaiacha, hatutosuka hapo. Unakumbuka nilikwambia pale awali tutakwenda kushonea weaving na kusuka yebo yebo. Kama ni mgeni na kukumbusha, gusa button iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uendelee kuyafurahia mafundisho yetu. Lakini pia nikwambie kwa wewe ambaye una saluni, hakikisha unajifunza kitu kipya kila siku. Tumekuwa tukiwafundisha vitu vipya kwa sababu tunajua wateja wanataka vitu vipya. Hawezi kuwa kila siku unasuka minyoosho ya kwenda nyuma na mteja akarudi. Hapana, inabidi ubadilike ili wateja wako waweze kurudi mara kwa mara. Tunaelewana? So, baada ya kusuka pande zote mbili, nitakwenda kukuonyesha sasa upande wa nyuma jinsi gani tutasuka. Hizi nywele za hapa tutazishusha kwenda nyuma, na hizi zitakuwa mara mbili, itakuwa upande huu wa kulia na upande ule mwingine wa kushoto. Yebo yebo itachukua muda kidogo. Kwa usije ukaona labda mtu amesuka ndani ya dakika 10, wewe ukahisi kwamba kichwa kizima utakimaliza ndani ya dakika 10. Hapana, itachukua muda, lakini hasa kwa mwanafunzi pia itachukua muda, kwa usikate tamaa ukasema mimi ndani ya dakika 10 natakiwa nimeshamaliza hii kazi. Hapana. Kila kitu kinahitaji muda na kujifunza pia kunahitaji muda. Pia nawakaribisha katika chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha kufanya facial aina zote. Chuo kimesajiliwa, huduma zetu na mafunzo yetu ni ya uhakika. Karibuni sana. So, tutaenda kuzikutanisha nywele zetu hizi. Ya, wakati naendelea kukutanisha nywele hii, naomba niwaambie kwa wale ambao mnataka kusoma kozi nzima ya saluni, mwanafunzi ukimaliza anapata cheti ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Kwa wale ambao wanahitaji makeup na kusuka shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Okay? Kwa baada hapo hizi tutaenda kuziprune kwa sababu tukiziacha zitakuwa ni nene sana. Nitachukua ka weaving kangu kadogo kadogo tu nitakwenda kushonea upande wa mbele. Okay? Kwa tutashonea upande wa mbele, tutazungusha kichwa kizima. Yaani hichi kichwa kama kakiduku hapa ambacho tumekaacha. Umeona? Kwa tutazungusha ni taratibu, itachukua muda kidogo lakini inabidi uwe makini. Baada ya kuzungusha kabisa nitakwenda kuonyesha ile hatua gani ambayo inafuata. Nazidi kuwakumbusha kwa wale ambao mnajifunza kupitia YouTube channel hii, niwaambie hakikisha kila siku unaangalia kitu kipi ambacho sisi tutakufundisha, na hakikisha unaenda kupractice kwa wateja wako. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na group letu la WhatsApp, namba za simu ni kama ambazo unaziona kwenye screen, na huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Tumeenda kumfanyia mteja wetu makeup. Kwa wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup, set nzima ni shilingi 200,000. Kila siku nakwambia boresha kazi yako. Umemsuka mteja wako mpaka ka simple makeup kama hivi unavyoona, kazi yako inakuwa perfect zaidi. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye umechagua kujifunza nasi, lakini kwa wewe ambaye ni mgeni nikwambie jina langu ni Farida Othman na huwa tunafundisha vitu vingi sana hususan katika swala zima la urembo na ususi. Bali na hapo nakukumbusha kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ambapo Instagram ni Farida Makeup Artist na Farida Beauty Academy. Niseme asante na endelea kujifunza nasi na kukumbusha tu hakikisha umesubscribe. Kwaherini.